Siku ya pili ya mjadala wa mswada wa BBI katika Bunge la Kitaifa, wanaunga mkono waliorodhesha maswala waliosema yatasaidia kuboresha nchi, umoja wa wananchi kwa kuongeza vyeo serikalini, nyongeza ya mgao wa pesa za kaunti, suluhisho la utata wa jinsia katika mabunge yote mawili na sheria za kupigana na ufisadi, pamoja na maswala mengine.
Mr. Speaker, we agreed that while the role of Parliament is restricted, it is not ceremonial. It is not ceremonial because if you look at Article 94(1) and 94(3), you will see that Parliament is the sieve through which anything that becomes law in this country must come.
I would like to begin by appreciating.
Wanaopinga mswada huo pia walitaja sababu zao, ikiwa ni pamoja na kuongeza gharama ya maisha kutokana na malipo ya maafisa wengi serikalini na wabunge wengi zaidi, kuhitilafiana na uhuru wa mahakama na afisi ya rais kupewa mamlaka zaidi.
From what I see, what has been proposed, the offices that are being created are coming from one coalition. There before, governments were formed by coalitions when it was said we didn't have inclusivity. I don't know how these new positions coming from one side of the coalition will address inclusivity.
Hata hivyo, wabunge wa ODM walionekana kugawanyika kuhusu suala la maeneo bunge mapya, baadhi yao pamoja na wale wa mrengo wa Tangatanga unaoegemea naibu rais William Ruto walisema kuwa mapendekezo ya BBI kuhusu ugavi huo ni kinyume na sheria.
Honorable Speaker, Migori, where I saw somebody who said is a promoter come from yesterday, with a population of 1,116,436 people, no constituency. Homa Bay, with 1,131,950, no constituency has been given.
Wabunge wa ODM walishikilia kuwa mageuzi ya katiba yanatokana na juhudi za Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuleta amani kufuatia ghasia za kila baada ya uchaguzi.
We must pay singular tribute to President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Amolo Odinga. We have to. We owe it to them.
Mjadala huo huenda ukaendelea wiki ijayo ili kuukamilisha kwa kuupitisha au kuangusha. Giverson Maina, K24, Nairobi.